We succeeded in raiding all the illicit brew dens, and we were able to destroy about 3,500 liters of busaa, and we recovered 66 liters of chang'aa. We were able to arrest two main brewers and one lady who was selling bhang. She was arrested with 40 rolls of bhang and about a kilogram of bhang substance which has not been rolled. We destroyed a number of apparatus, and we realized that there are so many challenges which are facing the brewers. We realized that the family had about 3 children who dropped out of school. One dropped out of Form 3, another one from Form 2, and another one left school in class 7. So you can see what kind of challenges we are facing or the dangers which are being caused by illicit brewing.
We'll bring them on board. Hata hao wenye ni wanasiasa wetu tunawasihi ama tunaomba kwamba wazidi kushirikiana na waeleze ubaya wa hii mambo na pombe haramu. Imeangamiza jamii nyingi, imerudisha maendeleo nyuma katika hili sehemu. So kwa ufupi ni kwamba ni wajibu wa kila mmoja, awe mwanasiasa awe nani, kushirikiana na polisi na kuhimiza kwamba tuangamize kabisa hali gani hii hali ya upombe ambaye ni pombe haramu, tuangamize. Ni kazi ya kila mtu, kila binafsi, kila mtu ajitolee ili kusudi kwamba tuondoe hii mambo na pombe haramu kabisa katika eneo hili.